Jiandae kuwa ndondocha ukioa mwanamke mwenye tabia hizi tano. Fahamu kabisa kwamba sio kila mwanamke ambaye unamuona barabarani au sio kila mwanamke mzuri anafaa kuolewa. Kuna wanawake ambao wanafaa kupiga na kukimbia, kuna wanawake ambao wanafaa kabisa kuolewa. Kwa hiyo endapo kama utaoa mwanamke mwenye tabia hizi tano, jiandae wewe mwanaume kuwa ndondocha au kuwa mwanaume bwege katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna tabia tano ambazo mwanamke akiwa nazo unatakiwa ujiandae kama utamuoa kuwa ndondocha. Tabia ya kwanza, mwanamke anayeishi katika mfumo wa kuamini waganga. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote anayeishi katika mfumo wa kuamini waganga ni mwanamke ambaye anapoingia katika ndoa huhitaji kuimiliki ile ndoa kwa kutumia dawa za waganga. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba siku moja lazima uwe ndondocha kutoka katika huyu mwanamke ambaye anaamini katika mfumo wa waganga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaoa mwanamke anayeishi katika mfumo wa kuamini waganga au mwenye tabia hii ya kuamini waganga, ni muhimu sana kujua kwamba lazima siku moja uwe ndondocha. Na pia tabia ya pili, mwanamke anayeishi katika mfumo wa kuamini wachungaji, mashehe, mapadri, manabii. Huyu ni mojawapo ya mwanamke ambaye kwa asilimia kubwa ni mwanamke ambaye huwa anapenda kwenye ndoa asikilizwe. Kwa hiyo huwa anaweza akatumia maombi yale ambayo huenda ya mchungaji au anaweza, kwa sababu manabii wengi au wachungaji wa siku hizi ni kama waganga, una mashehe ni kama waganga. Kwa hiyo unaweza kumpa dawa ili aweze kuroga ndoa yake, uwe ndondocha wewe mwanaume. Kwa hiyo mwanamke yote anayeamini katika mfumo wa kuamini manabii, wachungaji, mashehe, mapadri, yani yeye akili yake haiwezi kuwaza kwa kingine zaidi ya kuamini hao watu. Fahamu kabisa ni ujiandae wewe mwanaume kuwa ndondocha. Na pia mwanamke anayeishi kwenye mfumo wa kuamini marafiki. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yote anayeamini katika mfumo wa kuamini marafiki, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke lazima siku moja atakufanya uwe ndondocha kutokana na wale marafiki ambao wamemzunguka. Kwa maana kuna wanawake ambao marafiki zake wanapomshauri jambo lolote yeye hutekeleza. Kwa hiyo kama mwanamke anaamini katika huu mfumo wa marafiki, lazima aweze kutumia, yani aweze kuendeshwa na wale marafiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba lazima siku moja utakuwa mwanaume ndondocha. Na pia mwanamke anayeamini katika mfumo wa kusikilizwa kwa kila kitu, yani anaamini katika swala la mwanamke anatakiwa asikilizwe kwa kila kitu. Huyu ni mojawapo ya mwanamke ambaye lazima afanye vyovyote vile, aidha akuroge uwe ndondocha, kwenda kwa waganga, kwenda kwa manabii, kwa mashehe, ili mradi tu uwe ndondocha. Kwa hiyo kama una oa mwanamke mwenye tabia ya kupenda kusikilizwa kwa kila kitu, jiandae uwe mwanaume kuwa ndondocha. Na pia kama utaoa mwanamke anayeishi katika mfumo wa kuzungumza uongo kila kitu kwenye maisha yake, huyu ni mwanamke ambaye kwa kawaida huwa ni malaya. Kwa hiyo kutokana na ule umalaya wake lazima akufanye ndondocha ili usiwe unazungumza chochote kwake. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba mwanamke akiwa nayo lazima, endapo kama utamuoa, lazima uwe ndondocha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kumbuka pia, kama unahitaji ushauri au video za faragha, kama unahitaji kupata kilainishi, kama unahitaji kupata chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyango.